Kujazilizia kwa wafanyakazi, mara nyingi sana napenda kuambia ushauri mkubwa sana huu mfanyie kazi, na ndio maana nasema video hii usibaki nayo. Kwa sababu gani? Sitaki upate huu ushauri wewe peke yako, mpe na mwingine. Unapokuwa unapitia matatizo ya aina yoyote ile kwenye ile sehemu yako ya kazi, usichukue tu maamuzi ya ghafla. Kwanza fikiri. Kabla hujafikiri, tafuta mtu wako wa karibu akusaidie mawazo, ufanyeje. Usichukue jukumu la kukimbia pasipo kujua kwanza unakimbilia wapi, unaanzaje kukimbia. Na kabla hujataka kukimbia, kwanza angalia sababu zinazokukimbiza ni zipi. Kuna sababu ambazo ni lazima mtu ukimbie. Kama hujaangalia video yangu iliyopita, niliongea sababu za kukimbia, lakini nitarudia hapa kidogo ili uweze kuelewa. Sababu za kukimbia ni kama vile labda unapigwa, hupewi mshahara au unanyimwa chakula. Hizo ni sababu kubwa sana ambazo zitakufanya mtu usikae, ni lazima utafute msaada wa aina yoyote ile kwa sababu huwezi kuvumilia. Na mimi sikushauri ubaki hapo. Kama unapigwa, unanyimwa chakula, unanyimwa mshahara, sikushauri ukae hapo. Unaweza ukauliza ushauri kwa mtu yoyote yule au ukajua vipi ufanye ili kujitetea au kutetea uhai wako. Kitu kingine pia, kabla hujakimbia, ukisha kusikiliza ushauri kwa mtu, ufanyie kazi kwanza. Je, nichukue maamuzi katika hichi nilichoambiwa au la? Unakuta kuna watu wengine anachukua maamuzi ya kukimbia, anakuwa mkimbizi tu mtaani. Na pia kikubwa, huwa umepewa ushauri ukimbie, uliza unakimbilia wapi. Sehemu sahihi ni kukimbilia ni polisi au ubalozi. So ukimbilie sehemu nakwambia kuna kundi, kuna watu wanakaa wasichana wengi, sijui kwa nani na kwa nani. Utageuka kuwa mkimbizi kwenye nchi ya watu. Familia yako inajua upo kule unafanya kazi, kumbe wewe umegeuka umekuwa mkimbizi, huwezi kurudi kwenye nchi yako, huwezi kukaa kwa amani. Mwisho wa siku unasafirishwa, unakamatwa, unawekwa ndani au unasingiziwa kesi aina yoyote ile, au pengine pale umekimbia hujachukua chochote, lakini utaambiwa kuna kitu umeiba au kuna chochote kimetokea. Sasa ili kuwa na amani, kuondoka vizuri hivi na hivi na nini, ukishakupewa ushauri kuwa tumia njia hii, nenda sehemu sahihi. Ukienda polisi watampigia simu boss aje. Ukienda ubalozi pia watampigia simu aje. Ukienda kwa marafiki ambao wanakaa sehemu group, kumbuka hawezi kupigiwa simu akaja sehemu kama hiyo. Tayari wewe ni mkimbizi. Hapo kuna siku yoyote ukikamatwa na polisi, utawekwa ndani au utasafirishwa kwa nguvu au utafanywa yaani chochote watakachoamua kufanya. Sasa kwa nini uwe mkimbizi kwenye nchi ya watu na wewe hukwenda kwa mabaya, ulienda vizuri kabisa kwa amani ili urudi? Hamna mtu ambaye anapenda aende sehemu akazamie pasipo kutaka. Anataka mtu akazamie sehemu kwa kutaka mwenyewe, kuwa nimetaka kuzamia ili nitafute maisha yangu. So please my friend, usichukue action kwa chochote kile ambacho unaambiwa fanya hivi alafu na wewe ukafanya. Kuna kesi zingine ndogo ndogo ambazo zinavumilika. Hakuna mtu alishakuwa tajiri au akapata pesa kiurahisi pasipo kupitia mapito madogo madogo. Sijui boss anapiga makelele, sijui madam anafanya hivi, sijui anafanya, yani kelele zile ndogo ndogo za maneno maneno zisikushuhudishe. Zisikushuhudishe. Fanya kazi, maneno yale yanapitia huku yanatukia. Wewe unafanya kazi. As long as unawaheshimu, unafanya kazi zao vizuri, wanakulipa mshahara, wanakupa chakula, hayo mengine usijali, ni ya kupita tu. That is you are making a story. One day you can sit down and talk. Useme, nilipitia hii, nilipitia hii, nilipitia hii. Kwa sababu gani? Ulikuwa unatengeneza maisha yako ya baadaye. Thank you so much for listening me. Thank you so much for joining on this YouTube channel. Thank you so much kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Thank you so much, so much, so much kwa kila mtu ambaye ana support YouTube channel hii. Please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Una maswali yoyote, comment hapo chini. Una kitu chochote unataka usaidiwe, comment hapo chini. Una mtu yoyote na matatizo, mfanyakazi anapitia chochote kile, comment hapo chini, nitakutafuta, nitakwambia vipi ufanye, nitakupa ushauri kwa lolote lile. Thank you so much. Nawapenda sana sana tena sana, tuko pamoja. Thank you. You are welcome.